Yaani chumba chenyewe hata kieleweki, mahabusu sio mahabusu, store sio store, yani tafarani. Alafu nasema kabisa eti utafurahia. Nifurahia nini sasa hapa? Yaani wewe mwenyewe unaona umepambana, unachekacheka tu kama fanya kitu cha maana vile. Ah, kia Mungu mimi hapa baba sina. Wakati wenzangu wanachagua mababa, mimi niko wapi jamani? Da. Kweli Mbalamadi mtu badi nimekula sala mimi.
We mpumbavu, usizani nitakuwa nakuchekea chekea kama kipindi kile. Sasa hivi nitakuwa nakukanyaga kama sina akili nzuri. Kwa hiyo ni bora ukatambua mipaka yako na ukauchunga huo mdomo wako, na unapoongea na mimi uwe na heshima na ujue unaongea na baba yako. Mpumbavu wewe! Hebu weka mizigo yako pale.
Naomba unisamehe jirani kwa kile kilichokutokea. Nimekuingiza kwenye matatizo ambayo hata hayakuhusu. Kiukweli yule mwanaume ananinyima amani sasa, maana ananifuatilia kwenye kila kitu katika maisha yangu, na amenifanya niwe mtu wa kuhamama tu kwa ajili ya kumkimbia yeye. Kibaya zaidi, anifuatilie kwamba anataka kujua maendeleo ya mwanaye au kama anataka kumhudumia mwanaye, bali ni kutaka kuharibu tu maisha yangu, na hataki niwe na ukaribu na mwanaume yoyote yule, ilhali tumeshaachana naye pia, naye mke wake na ana mtoto pia, na nilishampeleka mpaka polisi, lakini cha ajabu ni kama ameambiwa azidishe. Yaani sijui hata nimtoe vipi kwenye maisha yangu.
Da, pole sana jirani, na kiukweli huu ni mtihani mkubwa sana, maana kama mtu mmeachana tena kwa talaka tatu na yeye tayari ana mke na mtoto, lakini bado anakufuatilia na kukufanyia vitu kama hivi, huu ni mtihani. Na wala usijali kuhusu mimi, mimi nipo sawa kabisa, japo kidogo mwanzo nilikuwa na hasira, ila kwa kuwa umenielewesha, nimekuelewa jirani.
Nashukuru kwa kunielewa jirani. Haya, karibu tule.
Samahani. Vipi, haijapasuka?
Kidogo tu, sio sana. Karibu tu.
Marafiki, hii siyo mzaha. Dola 190 ndani ya dakika chache tu, na mtu yoyote anaweza kufanya hivi. Angalia hizi review halisi za watu waliopata mafanikio kupitia Jamison. Unataka kujua ilikuwa vipi? Tazama kwa makini na kuonyesha sasa hivi. Hii hapa software ya kipekee ya Forex ya Jamison mikononi mwangu. Nimechagua USD kwa CAD na software inaonyesha bei inapopanda. Kwa hiyo nabonyeza up na nawekeza dola 15. Boom! Trade ya kwanza faida dola 29. Twende tena. USD kwa CAD bado inaonyesha inapanda. Na safari hii naingiza dola 65. Twende tuone kitakachotokea. Ushindi mwingine tena, Dola 125 ndani ya dakika chache tu. Usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu dola 134 zimekwisha tolewa. Nina uhakika hutaki kukosa nafasi hii tena. Hivyo basi, kwa wafuasi wangu pekee, Jamison anashiriki software yake pamoja na access ya VIP community bure kabisa. Fuata hatua hizi tatu rahisi. Bonyeza linki iliyopo kwenye maelezo na ujiunge na Telegram wa Jamison. Bonyeza start kisha mtumie ujumbe Jamison. Kila anayefuata maelekezo yake atapata software hii ya kipekee. Mamia ya watu waliobahatika kwenye community ya Jamison tayari wameshapata pesa kubwa. Angalia review zote. Jamison anashiriki software yake kwenye Telegram pekee na hakuna mahali nyingine yoyote. Na kama bado huna Telegram, huu ndo muda wako. Fuata link, mtumie Jamison ujumbe na badilisha maisha yako. Umeona mamia ya review chanya?
Mbalamadi, kwani vipi? Mbona umeamka asubuhi na mapema yote hii?
Sio nimeamka mapema. Yaani sijapata kabisa usingizi. Baba, mimi kusema kweli mimi sijazoea. Kulala kwenye godoro kidogo, kichafu. Yaani nashindwa kupata hata usingizi. Mimi nakuomba tu baba, naomba nirudishe kule kule kwa Abduli. Na nakuahidi safari nitabadilika. Wallahi tena mimi nitabadilika, nitakuheshimu, sitokudharau tena.
Mbalamadi, haya sisi ndo maisha yetu. Na siku zote wanasema cha kuazima akistiri makalio, na mkataa kwao mwanangu ni mtumwa. Kumbuka kabla ya kumjua huyo Abduli tulikuwa tunalala nje, tena chini, na maisha yalikuwa yanaenda. Sasa iweje sasa hivi tuna nyumba, tuna godoro, alafu useme hatupate usingizi? Huko ni kujiendekeza tu mwanangu. Ila hata hivyo usijali mwanangu, utazoea tu.
Kasongo. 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 We Kasongo wewe.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mbona siku zote wewe unakuwa wa kwanza kuamka na nikiamka na kutosha fanya usafi na tayari umeshajiandaa uende shule? Mbona leo umechelewa hivyo kuamka? Unaumwa?
Amna kaka, siumwi. Nadhani jana nilichoka tu.
Sawa basi. Jiandae uende shule.
Sawa.
Kasongo, hela yako ya shule hii hapa. Utatumia 2000, 3000 yangu nitaikuta kwako.
Sawa kaka.
Alafu kingine, sasa hivi uko mwenyewe. Kwa hiyo inabidi uwe makini na uhakikishe unawahi kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa.
Sawa, baadaye.
Baba, naomba la shule.
Ila shule? Au unamaanisha ada?
Hapana baba, sio ada. Ni hela ya kutumia shuleni.
Ah, ila kutumia shuleni? Nilikuwa sijakuelewa mwanangu. Ila hapa mimi sina hela yoyote. We nenda tu. Ukirudi utakuta nishapika.
Hi? Ya baba, mimi nenda shule mpaka nirudi sijala chochote. Ah, mimi maisha sijazoea babangu. Kule kwa Abdul nilikuwa napewa kila nikienda shule na nikirudi nyumbani nakuta chakula. Lakini baba umenichukua hata la shule unipi. Ah, baba maisha mimi siwezi.
Kumbuka nilikwambia kuwa haya ndo maisha yetu. Kwa hiyo usitaki kuyafananisha kwa Abduli. Inabidi ujifunze kuridhika na tunachokipata mwanangu, kwa sababu hiki ndo cha kwetu. Na kwenye maisha kama usijaribu kujilinganisha na wengine, kwa sababu wao ni wao na sisi ni sisi. Kikubwa ushakunywa chai. Kwa hiyo nenda shule, ukirudi utanikuta nishapika mwanangu. Unachelewa shule mwanangu. Nenda. Oho, baba huyo. Wewe nenda tu shuleni. Nakutakia masomo mema eh? Sawa mwanangu, wewe ndio jembe langu mwenyewe hilo. Nakuona wewe ndio rais wa baadaye. Ah, msomi huyo. Nenda baba ukaikomboe jahazi kwenye familia. Ukoo unakutegemea wewe.
Odo, kuna nini tena? Maana hujawahi kuja kwangu bila sababu.
Nahitaji uniuzie radi.
Nikuuzie radi? Ni jambo gani hilo umeshindwa kulitatua mpaka unakuja kwangu nikuuzie radi?
Wewe hiyo sio kazi yako. Wewe niuzie radi, mimi nitajua nini naenda kufanya.
Yaani wewe ndo mwenye shida, alafu unanijibu mimi dharau. Na unajua kabisa radi sio kitu ambacho kinauzwa kirahisi rahisi. Yaani ni mpaka mtu awe na sababu za msingi za kuitumia. Alafu eti nakuuliza unanijibu jeuri. Haya, nenda. Siwezi kukuuzia hiyo radi.
Ah, samani Dasi. Nilikuwa nimegafirika tu kwa sababu hili jambo ambalo lilikuwa liko mbele yangu lilikuwa linanichanganya kweli. Hivyo nikajikuta nikawa na hasira. Hivyo naomba unisamee tu.
Ni jambo gani hilo ambalo unataka kutumia radi?
Kuna mtu amejaribu kuichezea familia yangu hali ya kuwa sijamkosea chochote, na hivi tunavyoongea amemtia mwanangu cheusi pua. Hivyo nataka nikalipize kisasi.
Mama. Mama.
Wewe naye nini bwana? Mbona chati zangu hapa haya nini?
Mama mwenzako jana nimeota.
Umeota nini?
Kuna mwanamke mweupe alikuwa na chungu. Akakurushia pap, kikalikurukia hivyo kurukia ikalipuka bu na wewe ukafa.
Nini? Yaani mwanamke mweupe?
Ndio.
Ameshika chungu. Ameniusha mimi nimekufa.
Ndio.
Dasi, wewe umemuuzia Odo radi?
Ndio. Kwani kuna nini?
Na mimi naomba uniuzie radi.
Mbona nashindwa kuwaelewa? Kwa hiyo wawili mna tatizo gani?
Dasi, sina muda wa kupoteza. Hayo mengine utajua baadaye. Naomba niuzie radi.
Kwa hiyo kazini kwangu kuna kazi. Lakini si unajua sheria?
Radi hairuhusiwi kuuzwa kiholela holela.
Lakini Odo umemuuzia.
Odo umemuuzia kutokana na maelezo yake, lakini pia hakunielezea kama hili jambo linakuhusu wewe. Ila kama ningejua ni kuhusu wewe, nisingekubali kumuuzia. Ila kwa kuwa amefanya kosa kwa kumuuzia Odo, acha na wewe nikupe mkapasuane. Sawa, ngoja nikachukue.
Ila hapa mimi sina hela yoyote. Wewe nenda tu. Ukirudi utakuta nishapika.
Mbalamadi.
Nini sasa? Mbona unaforce sana shughuli na mimi wewe mtoto wewe? Usifanye mambo yako. Au umemisi makonda sasampa? Maana nakujua wewe bila kupiga ujisikii la. Yaani hapo siku mbili tatu sijakupiga, mwili unakuwasha mwenyewe. Unataka upigwe ndio ujisikie la. Sasa wewe endelea. Unachokitafuta utakipata.
Lakini mimi sijaja kwa ubaya. Nilikuwa napita nikakuona nikaamua nikusalimie.
Lakini mimi hapa sija kwa ubaya. Nilikuwa napita nikaona bwana nikusalimie. Unisalimie mimi na udugu na wewe? Mbona unaforce karibu na mimi wewe mtoto wewe? Na mimi ndo sitaki sasa, nishakukataa, fanya mambo yako. Tena siku nyingine ukiniona kaa mbali na mimi. Usije nikakuta kwenye kiloba kama paka nikakutupa bondeni.
Basi sawa. Shika hii itakusaidia.
Yaani hela baba yangu unataka sifa mwenyewe uonekane umenisaidia. Wewe zile zinakuhusu. Wewe si chokolaa tumekuta majalani ukasaidiwa pale. Lakini mimi zile zinanihusu sababu hela ni za baba yangu. Yaani hapo ulichokifanya sasa umechukua hela kwenye mfuko wa kulia umeweka kwenye mfuko wa kushoto. Kiufupi ni shamba la Bwana Eli na mazao yameliwa na mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo hapa hamna kesi. Kwanza nimeelewa. Ila atakuwa umepewa na baba uniletee. Maana baba anavyonipenda, hawezi akaniacha mimi hivi niteseke. Kwa hiyo lazima atakuwa anakupa kila siku hela zangu za shule niletee. Sasa wala kuipita hata siku moja hujanipa hela zangu za shule ndio utanijua mimi vizuri. Chokola mmoja.
Nawakumbusha kwa haraka tu, Jamison kwa sasa anatoa software yake ya Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi tu. Usipoteze nafasi kama umewahi kutamani kuanza kupata kipato kwa kutumia simu yako. Bonyeza linki kwenye maelezo na comment iliyopiniwa. Na fuata maelekezo ya Jamison na chukua software yako kabla haijaondolewa.
Bas! Kuna nini tena?